Chakula ni cha mdogo wenu, msikiguse. Sawa? Yaani tafadhali msikiguse. Maana yake leo naijua. Yaani msikiguse kabisa, ninawaombeni. Sawa?
Kitu ambacho huwa nakifanya mnakijua wenyewe? Mm?
Baby, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Mbona kama uko sawa?
Yaani chakula hiki ni kitamu, yaani mpaka nashindwa hata cha kusema.
Ba mdogo, acha uongo. Chakula hichi sio kitamu. Kwanza kina pilipili.
Kwela mama mdogo.
Hajui kupika.
We!
Kweli ba mdogo, bora hata mamdogo Jeni.
We! We!
Yeye nani yako?
Po. Watu wako ndio kunidharau mimi. Naongea na wewe. Yaani mimi nimekuwa mbaba kwa watoto wako. Watu wako ndio kunizalisha mimi. Ha? Hivi mimi nimekuwa mjinga kiasi gani? Au sababu naongea na wewe?
Mwalo. Mwalo, una shida gani?
Sio na shida gani? Watu wako mimi ndio kunidharau mimi. Wako kunitukana mimi mbele za watu. Wako kunizomea. Wako kunimwagia vumbi mimi.
Kaa basi tuzungumze.
Sio nikae chini. Hivi wewe angekuja kama ungekaa chini hapo. Mzee, nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu naongea na wewe imekuwa shida sasa hapa, si ndio?
Si ukae chini tuongee.
Hakuna chokaa chini kuongea. Yaani mimi ndio kusaulika mimi. Hapo sasa nikae chini kitu gani?
Sikiliza Mwalo, wewe una uhakika na unachokisema?
Aha, kwa mimi mjinga, si ndio? Yaani mimi nimezalika kwa nimetukana na mimi nimekuwa mjinga kwako.
Mwalu, tunafika wapi huko sasa? Mimi nimekwambia mjinga saa ngapi sasa? Nimekwambia mimi mjinga? Eh? Nisikilize ninachokwambia. Mimi wale watoto nawafahamu kuwa ni wapuuzi na najua kweli watakuwa wamekufanyia hilo.
Oh, ufahamu.
Niambie ukweli, ilikuwaje?
Ufahamu.
Ilikuwaje?
Yaani mimi wamenitukana, wamemwagia vumbi afu wananifedhesha. Kwa mimi kukaa na wewe imekuwa shida.
Yaani hivi unaposema hivi ulikotoka ndio wale wamefanya hilo jambo? Eh? Ah, kumbe. Hey, hao watoto hawanijui vizuri. Mimi nadhani hawanijui. Wewe hilo swala niachie mimi.
Hebu ngoja kwanza.
Niachie mimi.
Wako wapi kwanza?
Mwalu, au mimi mwenyewe nimekaa na wasubiri wenyewe. Walichonifanyia leo sitawaacha. Akina hapa sitawaacha. Niachie mimi. Mimi ndio nitajua cha kuwafanya.
Watoto wako wana mazoea sasa wameuwasha moto.
Ah, tena.
Nakwambiaje?
Niachie mimi. Ah. Subiria. Sasa Mwalu. Hiyo watoto.
Ni cha mdogo wenu, msikiguse. Sawa? Yaani tafadhali msikiguse. Maana yake leo naijua. Yaani msikiguse kabisa, ninawaombeni. Sawa? Nimekuandalia chakula kipendacho.
Yeah, asante. Wow. Asante.
Karibu.
Umeona? Umeona chakula kinavyotakiwa kiwe. Kila siku waga nawafundisha na kuwaelekeza. Pikeni chakula ambacho kinajielewa. Chakula hata kabla sijaanza kula ni chakula ambacho kina, yani sijui hata nisemaje. Kinaonekana hata kwa watu. Jifunzeni bwana. Mbona watu wanavyopika chakula, yani chakula kula hata akija mgeni hapa anakula, anasema kwamba anakula chakula chenyewe. Shemeji yenu anapika, mama yenu. Mpaka nimesema shemeji ili ujue ni kiasi gani chakula kinapikwa vizuri. Si mbona nyinyi mnanenepa hapo? Chakula kizuri. Chakula ni kizuri, mambo kama haya. Huyu mambo kama haya. Kuna siri moja yeye hajawapa. Kitu ambacho huwa anakifanya. Mnakijua wenyewe?
Upo sawa?
Mimi niko sawa.
Mbona kama uko sawa?
Yaani chakula hiki ni kitamu. Yaani mpaka nashindwa hata cha kusema.
Ba mdogo, acha uongo. Chakula hichi sio kitamu. Kwanza kina pilipili.
Bora mama mdogo.
Hajui kupika.
Kweli ba mdogo, bora hata mama mdogo Jeni.
We! We!
Jeni nani yako?
Keleleni nyinyi. Acheni kuzungumza.
Po, nakuuliza Jeni nani yako?
Eh?
Nakuuliza Jeni nani yako?
Sasa masuala ya Jeni na hapa.
Nakuuliza Jeni nani yako? Nipe jibu, Jeni nani yako? Ni mtu gani kwako?
Lakini Jeni, wewe umesikia tu jina tu hapa, lakini Jeni ndo nani Jeni?
Ndio nakuuliza sasa, ndio Jeni nani yako?
Ah, na wewe. Basi na wewe onje hicho chakula ili uone kuwa uchungu hapa. Hivi umeona mboga uliyopika?
Nimeiona maana nimekuwekea mezani kwamba na uhakika nimepika vizuri.
Hii dharau. Dharau kabisa. Chakula gani? Mpaka mtoto anaongea mimi natetea tu hapa, natetea jina. Unapika chakula kibaya. Mboga gani hiyo? Onja na wewe uone kama mboga ungekula wewe hiyo mboga. Umeona? Alafu ulivyo fedhuli umeonja na wali. Ungeonja mboga peke yake ili na wewe uone.
Hivi mna shida gani kwenye akili zenu? Mpo sawa?
Sisi wakuwa washenzi.
Nitakachowafanya.
Nyinyi watoto nyinyi, mtakachowafanya.
Kwanza sitaki watu wa kijinga humu ndani.
Sio ndio kama mdogo anaeleweka.
Ngoja.
Isitoshe atoke kwa Bwana.
Ngoja na tutamkomesha.
Yaani kiufupi wale watoto
Naona kabisa wale watoto saizi vichwa vyao vimeota mapembe. Ina sababu. Mbali na haya yote wanaonifanyiaga siku zilizopita, lakini jana ndo wametoa kubwa kuliko. Unaelewa? Yaani jana mimi nipo na huyu mamdogo wao mpya, huyu mamdogo wao. Sasa wakati tumekaa kwenye chakula, mamdogo wao kaandaa chakula, umeona? Yenyewe akachukua pilipili akaenda kutia kwenye mboga. Unaelewa? Yaani wamechukua pilipili wameenda kutia kwenye mboga. Sasa mimi ile nile nakula tu nakuta mboga na nini na pilipili. Ikabidi mwanaume nivunge. Wadau si wakakiamsha. Wakasema bwana, oh bwana mamdogo anapiki chakula, anapika chakula kibaya, onje hicho chakula mwenyewe umekula baba mdogo unamtetea sijui nini. Mimi ikabidi ni katika kuongea ongea bwana, si wakamtaja yule nani yule nani sijui nani huyu mwanamke wangu wa kipindi kile huyu. Umeona? Wakamtaja yule. Sasa katika kumtaja yule mwanamke huyu sikakiamsha. Oya mwanangu nikaniamshia varangati la kutosha. Ikabidi sasa mimi nijiongeze. Umeona? Nikamwambia oya, hii mboga kweli umepika vibaya na watoto hawaongopi. Umepika vibaya kweli. Umeona? Sasa pale mwanamke akaanza kukazia swala. Oya wale watoto wameniharibia vibaya mno. Yaani wameniharibia mpaka nawaza. Ni hata sijui nifanyaje hapa. Eh? Wale watoto mimi naona cha msingi pale ni kuwafukuza. Yaani cha muhimu saizi ni kuwafukuza. Hakuna kingine. Eh? Oya, vipi?
Pono unazingua. Nakwambia ukweli. Kwa sababu naona kabisa watoto hawana makosa yoyote yale. Wewe poa, watoto unaishi nao vibaya, unawatesa, unawanyanyasa, wanalalamika. Hawana makosa yoyote yale. Kweli wewe ndo unazingua. Kwa sababu wewe watoto hauishi nao vizuri, unawanyanyasa. Majirani wote hapa wanafahamu kwamba wewe unazingua watoto.
Nani mimi?
Ndio wewe, ndio.
Mimi? Ah we.
Hii? Sasa hapa naongea na nani?
Ah, leo hiyo ndio kuniambia hivyo mimi?
Po, yaani mimi nakwambia ukweli. Kaa chini fikiria ujue wapi umekosea na urekebishe kwa sababu hii tabia sio nzuri kweli.
Ah, la hiyo. Yaani wewe ndio kuniambia hivyo mimi?
Sasa hapa naongea na nani? Ukiendelea na hii tabia mimi nakwambia utafungwa. Kwa sababu umekuwa yani mtu haueleweki, watoto hauwajali, hausimamii katika masomo yao. Yaani umekuwa upo upo tu ndugu yangu. Yaani mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, karibu.
Asante. Shikamoo mdogo po.
Mjomba, pokea begi mjomba wangu.
Mara
Pole na masomo.
Asante.
Alafu nimekuwekea chakula kipo ndani, nimekupikia vizuri sana mjomba wangu.
Sawa mdogo, lakini nataka nifike kwa kina Sophie mara moja, kuna vitu nimevisahau. Nakuja sasa hivi.
Mjomba, unaenda wapi tena? Mjomba. Mzee, mimi nafikiri tu ungeenda kutatua mgogoro wako na watoto wako muishi vizuri. Basi. Mimi nafikiri tushamaliza mzee. Tushamaliza, kaa na watoto vizuri, ishi nao. Usio unakuwa mkali mkali, unakuwa katili. Mzee, tushamaliza mimi na wewe, unasubiri nini tena? Tumeongea? Au hujanielewa?
lakini
Hakuna cha lakini babu, nenda kaishi na watoto vizuri. Nazingua mzee, nenda bana. Wala watoto. Ishi nao vizuri na kusisitiza, ishi vizuri na watoto wa watu.